Kwa bahati mbaya kama tutatolewa na tufukuzwe, ningetaka kuambia watu ya mlima neno langu kuachia hawa just in case, because ni mzuri, unajua mzee kwa boma anaongelesha watoto wake. Kama itakuwa namna hiyo wanapanga watufukuze kwa sababu ya kuunganisha mlima na kusema tukue kitu kimoja, na isemekane ni kweli tutaenda nyumbani. Hii mlima naongelesha watu ya mlima tukue kitu kimoja, na tujue tukigawanyika wenye kupanga hiyo njama watakuwa wamefaulu, kwa sababu hiyo ndio njama ile iko ya kugawanya mlima, tukue hatuna nguvu, hatuna uwezo, hatuna ushawishi. Siasa yetu itakuwa imefika mwisho, uchumi wetu itakuwa imefika mwisho, maendeleo yetu itakuwa imefika mwisho. Kwa hivyo vile itatendeka, hata kama kutakuwa na kiongozi mwingine ashikilie mlima na asikubali igawanyike, kwa sababu ikigawanyika tutapata shida.
Hii vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu. Nimefanya makosa? Na makosa Uhuru alikuwa amefanya tu ni moja. Barabara alijenga, maji alifanya, alileta stima, alikuwa amefanya tu makosa moja ya kutuletea Raila, si ndio? Lakini siku rais amesema, sisi tukakataa Raila tukaenda kwa William Ruto. Saa ile rais wetu William Ruto amesema Raila ni mtu mzuri, kutakuwa na haja gani sisi kuchukia Uhuru Kenyatta? Iko haja? Iko haja? Watu wangapi wanasema niungane na Uhuru Kenyatta tuunganishe watu wetu?
Halo, ati Bwana Gachagua anasema ati Raila na baba yake wamekuwa kuwasumbua Wakenya. Yeye alikuwa wapi? Yeye alishtakiwa na wizi ya chakula ya msaada kwa watu wa Laikipia. Yeye hastahili simama mahali popote kusema yeye ni naibu wa rais wa taifa ya Kenya. Aibu kubwa, aibu kubwa. Hivyo Bwana Gachagua, mimi si rika yako.
Juzi amekuja pale KICC, nimemkaribisha vizuri. Simuliona? Kwa heshima, kwa sababu yeye ni mzee wetu, amekuja, tumemwalika. Sasa kuliko aende ya keti kwa kiti yake, anataka kuingia marais mahali wamekaa wale wamechaguliwa. Na hii mtu kuna mtu amemchagua. Sasa ile nyumba hata Kipchumba huyu ni waziri hawezi ingia. Ni marais tupu wamekaa. Marais wamejaa pale. Ati anataka kuingia pale akae na marais. Sasa tunauliza, watu tunauliza huyu ni rais ya wapi? Lakini pale kwa hall tumempa kiti ya heshima. Hata alikuwa namba 4 kutoka kwangu. Amekaa pale kama mzee anasikiza maneno. Akikaa kaa usingizi ukizidi anangorota kidogo, sasa siku zinaenda. Hakuna shida. Na huyo ni mzee wetu, na nilimwambia siku hiyo tunataka tumchukue.
Nilikwambia hii siasa peleka namna hii polepole, usifanye sana namna ile itaharibika. Unaona mimi nakaa nyuma ya Uhuru Kenyatta najipanga hapo polepole polepole polepole. I know what I'm doing, my friend. Unafikiri nikilete fujo kwa huyu jamaa ata Ala. My friend, tuendelee namna hiyo. Na tumesoma kutoka historia. Tumesoma kutoka historia. Hata Nyayo alikaa nyuma nyuma ya baba ya huyu jamaa.